Julie and I are in Kurdistan, Iraq, at a camp for internally displaced people. Our team has been working in this very camp and in similar camps all over this region with people who have been deeply affected by war. Our teams have brought a program of trauma rehabilitation to address the emotional effects of the experiences they've had. They often report the power of forgiveness in their healing process. We've been excited to share some of the lessons we've learned over the past decade of working with people in similar locations around the world. We have seen the power of forgiveness here, and we are confident you will experience that same power in your life.
Kwa majina naitwa Francine, nimetoka Kongo, pata shida na matatizo, lakini nilipata shida ya watu wa Interahamwe kutuingilia nyumbani, na kisha nikatoroshwa pori. Nilikuwa na miaka 13. Wanterahamwe walikuya kudemi senki wakanibeba pori. Nilikuwa mwanamke wa wanaume 4. Huko nilitendewa jeuri. Wakati nilipelekwa pori nikabeba huko mimba. Nilikuwa sikupata nguvu, nilikuwa tu niko najua saa yoyote ndaweza kufa. Bana kinituma kitu ilifo nifanye tu. Bakiniambia banilale saa hii ninaitika, bakiniambia saa ingine ninaitika kusudi basi niue. Wakati kule kupori walinikamata, mimi nilikuwa najua kama ni zamani nenda kufa juu kuko kakaangu walibebeshaka naye bitu. Sasa kuzala huyo mtoto mwingine njo nikatoka huko tena nikakia toroka pori, nikaenda bakanibeba Kongo Bukavu kutunziwa. Nilitunziwa hapo kwa hospitali ya Panzi Bukavu kwa Daktari Mukwege. Kama mtu anapona wanamrudisha nyumbani. Kama nilirudia tena nyumbani, walikuja maraba nikakimbia na ndio nikakimbia Uganda. Ilikuwa ndio nilifika Uganda, ndio vile nilikuwa Uganda nikihangaika, nikiteseka, nilikuwa nalala mkanisa, niliishi Kampala. Ndio fasi ni walinifikishia. Na kisha huko kwa makanisa nilikuwa nikilala, kesho kama ninatoka hapo wananifukuza, mwenye atanipokea kwake. Kuna bwana mmoja alinipokea akazala na mimi, alikuwa Mkongomani, kama akaniambia ndakuwa mke wake. Lakini nilishukuru Mungu kupata hii kundi ya Tutapona. Tutapona nilikuwa nimechukia wale watoto nilizaa na Interahamwe, lakini Tutapona ilinisaidia, ikanipa mafundisho gisi ya kupenda watoto, ilinisaidia kupata akili ya kutumika na kupata pesa kidogo, na nikaanza uchuruzi. Saa hii ninajisikia huru kuelezea kila mtu mwenye kuwa na shida kama hii yangu, ndeza muelezea. Lakini sasa kitu kile kinanitiaka boga, ninajiuliza kama ninaeleza hii story, kama uliona ninatosha bwanangu. Najisikia nguvu mpya na ninasikia ndaweza endelea fasi yoyote ndeza kuwa ndeza.
The regions where Tutapona works are some of the most difficult in the world. For example, in the Congo, 1 in every 2 women will experience sexual violence. It's considered the rape capital of the world. The people that we work with have been torn apart by violence and by conflict. They've experienced extreme pain. Oftentimes, they're strangers to their families, to their friends, to themselves. Sometimes they've experienced death or the loss of loved ones. Sometimes these experiences are too difficult to articulate. They're too difficult to say out loud. I know this can be difficult to hear, but these are the experiences of the people that we work with all over the world.
Although the circumstances that cause our pain differ, the reactions that we have to that pain are similar across cultures. Some of us resort to drinking to try to numb the pain that we're experiencing. Others act out in anger and violence in ways that we can't even understand. Others choose to commit suicide. Pain is so difficult, but hidden away from the light, it deepens. It can drive us into darkness. It can even isolate us.
But remaining in pain can keep us hidden from the light and keep us feeling hopeless. Isaiah 9:2 tells us that the people living in darkness have seen a great light. On those living in a land of darkness, a light has dawned.
Luke 1:78-79. Because of the tender mercy of our God, by which the rising sun will come to us from heaven, to shine on those living in darkness and in the shadow of death, to guide our feet into the path of peace.
The pains people undergo and what they are experiencing is so overwhelming. The pain is so burdensome that it derails the people from actually knowing themselves and actually knowing any alternative solution. The pain grips them in the heart, in the mind. The people become withdrawn. I have seen very many of my friends and my neighbors not even coming out of their homes, not even going to the neighbors. Somebody just opens the door just to prove that he is still alive, but he doesn't want to talk to anybody. You greet him, he just nods, or she just nods. And then you come close and try to know what is happening. The person cannot tell you. You just see tears rolling, rolling. Now, if these tears were rolling for since the person came here, that pain, the magnitude is unmeasurable. The question is, then what is next? We have to live.